Mwendelezo wa ligi kuu ya Tanzania Bara NBC 2023 2024, Young Africans wakiwa kwenye kilele cha ligi kuu ya Tanzania Bara wakiwa na alama zao 46. Nyuma yupo Azam FC akishika nafasi ya pili akiwa na alama 44. Azam amecheza michezo 20, Young Africa amecheza michezo 17, ana michezo mitatu mbele ya Azam Football Club. Lakini nafasi ya tatu yupo Simba Sports Club mwenye michezo 16 na alama zake 36. Wananchi wamempiga teke mnyama kwa alama 10, lakini teke kwa alama 2 Azam Football Club. Haji Manara ambaye aliwahi kuwa msemaji wa Young Africans kabla ya kufungiwa na shirikisho la soka Tanzania anasema, niliposema back to back 10 ilionekana mimi ni muongo. Ninapoendelea kuwaambia Young Africans itashinda ubingwa hadi Rais Samia atakapomaliza uongozi wake mwaka 2030, wengine huwa wanaona anatania. Na nilipowakumbusha makolo wa usevu ule msimamo wa ligi wakati wanaongoza Mangenda Heka hawakunielewa. Sasa leo nawakumbusha tena, paredi ya mwaka huu itakuwa kubwa mno, cause ni kama anniversary, utakuwa ubingwa wa 30. Yes, Young Africa na hii Yes, Yanga hii itaendelea kutawala soka la nchi hii hadi mwisho wa dunia. Kiufupi, lile parapanda litakuita. Yanga ndiye champions wa Tanzania. Young Africans kwenye msimamo wa ligi kuu bara Tanzania Bara msimu huu wakiongoza, lakini hizi ni dalili njema ikiwa imesalia michezo 13 pekee ili waweze kutamatisha ligi kwa mwaka 2023 2024. Kitu kikubwa ni kwamba Simba Sports Club ameachwa alama 10 ili aweze kumfikia Yanga ni lazima apoteze michezo miwili, mchezo mwingine atoe sare. Simba atakuwa amemkaribia kwa maana atakuwa amefikisha alama 7. Iwapo mchezo wake wa kiporo ambao unachezwa leo dhidi ya Coastal Union akishinda, basi atakuwa amejisogeza juu zaidi. Lakini kama leo pia mambo yakienda ndivyo isivyo kama ambavyo alienda dhidi ya Tanzania Prison, atakuwa amejiweka kwenye wakati mgumu wa kuweza kulivamp ili kuweza kumfikia Young Africa ambao wanautaka ubingwa mara ya tatu mfululizo. Utawala upo Jangwani na wanajangwani wanaendeleza utawala wao.